Kutokana na maombi ya watu wengi, leo nitaelekeza namna ya kupata transcript kwa wale ambao wamemaliza vyuo vikuu au college za kawaida kama college za ualimu na vitu vingine. Kwa hiyo utaenda katika Google search, andika transcript, kisha utakliki hiyo link ya kwanza kabisa hapo juu. Itafunguka kama hivi inavyoonekana. Kwa hiyo haya yafuatayo unaona pembeni ni maelezo ya jinsi ya kulipia kwa M-Pesa. Kwa hiyo utatumia M-Pesa yako, menu ya M-Pesa kama hivyo, utachagua namba 4, lipa kwa M-Pesa, namba 4. Utaweka kampuni namba ambayo ni hiyo inaonekana hapo. Vile vile utaweka namba ya kampuni ambayo ni 60 70 70. Utalipia shilingi 10,000 kwa wale ambao wako main headquarter kwa upande wa Dar es Salaam, na wale walikuwa katika zoni mbalimbali tunalipia 15,000. Kwa hiyo baada ya hapo utaweka namba za siri utaweka. Kwa hiyo hebu zingatia maelezo haya yote yanaonekana katika sehemu hii na hakikisha kwamba uthibitisho wa malipo unaofanya. Kwa hiyo utaenda katika menu yako ya M-Pesa kama hivi na nitaelekeza jinsi ambazo naweza kufidi. Kwa hiyo nitaanza na hatua hii ya kwanza ambayo utapiga nyota 150 nyota 00 reli kama hivi inavyoonekana, na utachagua namba 4 kwa kulipa kwa M-Pesa kama hatua ya pili. Kwa hiyo utachagua namba 4 hapa, kisha utasema sendi. Baada ya hapo tutakuja tena tutaangalia sehemu ya 4 ambayo tunaweka namba ya kampuni. Kwa hiyo pia kwenye namba ya kampuni utachagua namba 4 hivi kama unavyoona katika hatua ya tatu, na baada ya hatua ya tatu tutaenda hatua ya 4 ambayo tutachukua namba hiyo ya kampuni. Kwa hiyo na copy kabisa namba ya kampuni, na msisahau kwamba ni 60 70 70. Kwa hiyo nitarudi nitachagua namba 4 kwamba weka namba ya kampuni, kisha nitasema sendi, na nitakuja tena nitaingiza namba ya kampuni ambayo ni 60 70 70 kama nilivyokuwa nimeelekeza mara ya kwanza, kisha nitasema sendi. Kwa hiyo baada ya kumaliza hapo nita confirm malipo yangu. Okay, sorry, namba kumbukumbu haikukaa vizuri, kwa hiyo nitaandika 60 70 70, kisha nitasema sendi kama ambavyo inavyoonekana. Kwa hiyo nitaenda katika hatua ya tano ambayo nitaweka weka namba, weka kiasi. Hatua ya sita weka kiasi 15,000 kwa walikuwa mikoani ambao watachukua transcript zao katika zile NECTA zone zile. Kwa hiyo baada ya hapo ingiza namba yako ya siri, kisha nitasendi ili kumalizia process hii. Kikubwa nachotaka kusema, baada ya kuwa umeshamaliza hivyo, kuna message ya M-Pesa itakuja utakapokuwa umekamilisha malipo yako, na kama hivi inavyoonekana mfano hapo pembeni. Kwa hiyo hakikisha message hiyo unaikopi kama ilivyo. Unaona kuna message imeingia baada ya kumaliza process. Kwa hiyo hebu niangalie message yangu kama ilivyokuja katika inbox. Kwa hiyo nitaenda katika SMS inbox, sababu mimi natumia PC. Kwa hiyo kisha utaona kwamba inathibitishwa kwamba kupitia namba hizi za mwanzoni hapa, hizi 5H663 IKJ. Kwa hiyo nitakopi hizi namba za malipo hapa, na wewe ndio hizi unatakiwa ukopi, ndio ambazo tutazitumia katika kuconfirm sehemu ya malipo wakati tunajaza fomu ya transcript kuhakikisha kwamba kuthibitisha kuwa tumelipa. Kwa hiyo hakikisha unafuata hatua hizi za awali na maelezo haya yazingatie sana, zingatie sana kwamba sehemu hii ya malipo azingatie sana, ndio sehemu ambayo itakuthibitisha wewe kuwa umeshawalipa NACTE na unaweza ukamaliza. Kwa hiyo naingiza namba yangu kama hivyo, nimeingiza namba ya mtihani. Hapana, katika registration number kuna mabadiliko zile, kuna baadhi ya watu wana registration number za chuo ndio wataandika mbele baada ya kuandika ile namba ya mtihani. Kwa hiyo nitaanza kufidi sehemu zilizobakia ambazo ni personal detail kama unavyoona. Baada ya kuingiza zile namba yangu ya mtihani na nini, nikaletewa uthibitisho kwamba hii ndio fomu yangu na najaza kama hivi. Nimeandika namba za simu na ingiza email yangu ambayo ni slenga2007@gmail.com. Kisha utakuja upande wa date birth huku kuliani kwako, napo tutafidi kama hivyo. Utaangalia tarehe yako ya kuzaliwa, mwezi pamoja na mwaka. Lakini vile vile Baada ya kumaliza upande wa date of birth, utakuja upande wa entry year ambao hapa utaingiza mwaka ambao umeingia chuoni, yani mwaka wa masomo ulioanza. Kwa hiyo kama sisi ambao tulisoma chuo cha ualimu, vyuo vya ualimu au umesomea nursing na vitu vingine, utaangalia mwaka ambao uliingia pale chuoni. Kama sisi tuliingia 2014 na tukamaliza 2017 tukiwa tumechukua kozi ya miaka 3. Kwa hiyo nitafidi kama hivi 2014, huko itakuwa 2017. Lakini ile sehemu nilikuwa naonyesha ya payment ID ni muhimu sana. Mkumbuke kwamba payment ID ndio ile message ambayo tulikopi zile kodi za mwanzoni katika message tuliorudishiwa majibu ya M-Pesa. Kwa hiyo hakikisha unaikopi kama ilivyo, ndio ambayo itakuthibitishia wewe kuwa umeshafanya malipo na NACTE wanaweza kukutambua hivyo. Kwa hiyo katika zoni utaingiza kama hivi zone office. Mimi nimechagua kwa sababu sichukulie headquarter, niko upande wa nyanda za Mbeya, ndio main campus yetu. Gender nimeshajaza na nitasubmit. Baada ya kusubmit itakuja application will be completed until you upload picha. Kwa hiyo ukamilisha application yako utakuja baada ya kuupload picha. Ila kabla ya kuupload, katika swala zima la picha kuna vitu vya kuzingatia ambavyo ningependa kila mmoja afahamu. Hawa wanasema make sure kwamba picha ambayo uta-upload passport yake iwe passport size iwe ni 35 kwa 45 mm. Kwa hiyo ziko application mbalimbali katika simu, kama labda unajaza kwa kutumia njia ya simu, ziko application mbalimbali kama PicsArt na zingine unaweza kuzitumia na ukaweka kipimo hiki na ukatafuta picha yako ambayo itakuwa na background ya blue, au unaweza ukakati kisha nyuma ukaweka background ya blue na vitu vingine. Ila kwa sababu natumia kompyuta nitawaelekeza kupitia Adobe Photoshop kama hivi inavyoonekana. Kwa hiyo baada ya ku create new document, kwa hiyo nitaingiza width 35 na weight na height nitaandika 45, lakini resolution weka kuanzia 300 na kitu ili picha yako ionekane iko clear zaidi. Kwa hiyo baada ya hapo nitakachofanya ni kuinsert picha ambayo nataka kukata. Kama sina passport, moja kwa moja naangalia picha ambayo naona itanifaa kwa kutengeneza kwa passport, nita place na baada ya hapo nitaiweka, nitaicrop na kuiweka katika mazingira ambayo yataonekana kwamba ni passport kama passport zingine kwa lengo la kuupload kama hivi inavyoonekana. Kwa hiyo unaweza kutumia application zako za simu kutengeneza kama hivi ukiwa kwamba una passport. Ni rahisi, trick ziko nyingi. Kama kuna shida basi vizuri uka comment hapo chini ili niweze kukusaidia. Baada ya hapo upload picha yako kwa vipimo vile ambavyo wanavitaka wao, 35 mm ambao ni upana na urefu iwe ni 45 mm kama hivi. Baada ya hapo submit kwa maana ya kumalizia maombi yako, application yako. Kwa nitasubiri baada ya muda kidogo. Cha msingi kama huja subscribe basi subscribe usiweze kupitwa na kitu chochote. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba wananifahamisha baada ya masaa 72 naweza kupata message katika email au namba yangu ya simu kuhusiana na cheti changu hiko ambacho nataka nipate majibu. Cha muhimu zingatia username and password ni vitu muhimu sana utakapokuwa unaingia katika website ya NACTE ili uweze kupata taarifa juu ya hiyo transcript yako. Kwa hiyo kama hivi unavyoona, copy hata mahali kokote pembeni au andika katika diary na vitu vingine. Zingatia kwa sababu password haina, yani password the way namna ilivyo ni kitu ambacho kuweka kwenye kichwa unaweza ukasahau. Kwa hiyo copy username yako pembeni, na vile vile kama mimi naamua kwa sababu natumia PC basi naweza ku create new document kama hivi text document na nikajaza zile detail muhimu ambazo muda wowote naweza kuingia katika website yao na kuweza kufuatilia juu ya transcript yangu. Kwa hiyo kama una maswali naomba tupia swali lako hapo chini nikusaidie, lakini kama unaona ina faida video hii pia ni vizuri ukashare kwa watu wengine ili wasiweze kupata tabu. Asanteni sana kwa kuchagua Sn Grafx and Android Solution. Hiki ndio kitivo pekee, na vile vile nawakaribisha katika grupu letu ili muweze kupata faida.